Ni siku ingine mpya kwetu, asubuhi mpya kwetu, ambapo mtazamaji wangu ninaamini kwamba tangio hiyo njana Mwenyezi Mungu ameweza na kukulinda kwa usiku wote, akaweza kuwa Mungu kwako kwa usiku wote, akaweza na kukubariki na amani, akaweza na kukubariki na usingizi ambao ulikuwa tu ni wa amani tu. Basi kwa asubuhi ya leo, maana pia ameweza na kutubariki na uhai katika uso wa dunia, tumshukuru tu, na pia uweze na kuendelea na kufuatilia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kubarikiwa pamoja kama vile ambavyo umekuwa ukifanya kuanzia hiyo siku ya Jumatatu. Basi naye mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Phyllis Dennis hajachoka kabisa, maana ameweza na kufika hapa hii asubuhi ya leo, akaweza na kufanya kama vile ambavyo amekuwa akifanya, akaweza na kutuletea ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ule Mungu ameweza na kumwandaa naone kwa sababu yetu asubuhi ya leo, ambapo ninaamini kwamba kama ni baraka asubuhi ya leo, nawe utaweza na kuzipokea. Karibu tukaweze na kuzipokea pamoja.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Karibu tena asubuhi njema hii ya baraka ambayo Mungu ametujalia kuiona. Karibu ili tukapata kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura hiyo ya 4 mstari wa kwanza, tutasoma kufika mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kisha Yesu alipopandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akaweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuangizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zake. Bwana Yesu asifiwe. Mara tena neno la Mungu linaenda kutueleza na hata kutufunza kuhusu kukumbali ama kukubaliana na majaribu ya shetani. Na mahali tumesoma neno la Mungu, Yesu Kristo yeye ni mmoja ambaye ni mfano mwema maishani mwetu. Yesu alijaribiwa na alijibu kwa maandiko. Na hivyo Yesu Kristo, sababu alikuwa mwana wa Mungu, alijua ya kwamba hako katika majaribu na hako katika kipimo cha maisha, na hivyo inafaa ajiweke mahali ambapo Mungu atamwezesha kukaa. Hivyo Biblia inasema ya kwamba Yesu alipelekwa roho nyikani na mjaribu ili akapate kujaribiwa na shetani. Na Biblia imesema ya kwamba alifunga siku 40 mchana na usiku. Na hapo ndipo mjaribu alikuja, sababu alikuwa amekaa siku 40 na usiku, na alikuwa amehisi njaa sana. Na hapo Biblia imesema ya kwamba mjaribu alipokuja, jambo la kwanza alimwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha yale mawe yawe mkate. Sababu alijua ya kwamba mtu anapoishi siku 40 mchana na usiku mpaka awe ana njaa. Hivyo jaribu la kwanza ilienda kwa chakula, sababu alijua ya kwamba Yesu Kristo ako na njaa.
Naye Yesu hata kama alikuwa amemaliza siku 40 mchana na usiku, alijua ya kwamba huyu ni ibilisi na analo jambo katika maisha yake, ili yale mambo ambayo alikuwa ayatimize atakosa kuyatimiza. Sababu gani? Amejaribiwa na akashinda. Hivyo basi Biblia inasema ya kwamba alimjibu akamwambia ya kwamba mtu hakai kwa chakula tu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba siku ya akafuatilia na majaribu yake. Na ukiangalia mahali tumesoma, majaribu yalikuwa matatu. Hapo inatufunza nini? Kumbe shetani achoki anapotuandama katika maisha haya. Kumbe shetani achoki anapotuandama, kama aliandama Yesu kwa majaribu matatu. Sisi ni aje? Sisi ni mpaka tujaribiwe. Na kama vile Yesu alijibu na maandiko, hata sisi tutajaribiwa, lakini mtihani tutajibu aje? Kama ni binadamu tu wa kawaida, angekaa siku 40 mchana na usiku na tuletewe chakula, hapo itakuwaje? Na sababu gani? Shetani anatutafuta kila wakati, analeta majaribu maishani mwetu. Hivyo basi, kama vile Yesu ni mfano mwema kwetu, alijibu kwa maandiko, nasi inafaa tujibu na maandiko, sababu maandiko matakatifu yanatutia nguvu, yanatuelekeza. Mtihani uko kwetu, hayo maandiko tunayosoma yanatufunza nini? Ama wakati mwingine hata wengine hawana Biblia katika familia zao, na wanasomanga nini? Na mjaribu anapokuja atajibu aje? Mpendwa mtazamaji, tuko katika ulimwengu ambao ni wa kuogopwa. Tuko katika ulimwengu ambao ni wa kuogopwa sana. Inafaa tukae katika haya maandiko, na kama vile Yesu ni mfano mwema, alijibu kwa maandiko, nasi tukakae katika maandiko. Usiseme nilijaribiwa na nikashinda. Kunao jaribu la kesho. Utakuwa umekaa aje? Utakuwa umestahimili aje? Utakuwa katika mapambano gani? Kunao jaribu wa kesho, kesho kutwa utajibu aje? Usikae maisha ya kukaa tu. Jua ya kwamba shetani ako kazi. Shetani ako kazi. Kunao kampeni ya Yesu, kampeni ya shetani. Inafaa tukae katika maandiko ili mjaribu anapotukujia tujibu kwa maandiko. Naye Mungu ni mwaminifu, atasimama na atatutetea, na tuwe na jibu la msaada katika maishani mwetu. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu limenena kwetu siku ya leo. Mtazamaji wako amekaa kitako ili akapate kusikia mausia yako. Bariki neno hili lako na wacha ikakue maishani mwetu, ili tutafakari hili neno lako mchana na usiku, sababu tumejua ya kwamba ibilisi ako katika kazi. Hivyo inafaa tukae katika maandiko matakatifu ili tukapate kumshinda yeye. Sante maana Mungu mwaminifu, na kupitia kwa neno lako Bwana, wacha ukatutie nguvu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amina.
Kukabiliana na majaribu ya shetani. Shetani wakati wa Yesu Kristo alikuwa akajaribu hata yani kumjaribu Yesu mwenyewe akiwa ni Mungu. Hilo linatuonyesha kwamba hata wakati huu shetani yuko tu, atatujaribu kila wakati. Je, ina depend tu wakati ambapo unajaribiwa, wakati ambapo shetani anaangalia ni vipi ambavyo unaweza na kuanguka, unatumia mbinu gani ili ukaweza na kumwepuka? Ni kipi ambacho unakitumia ili ukaweze kuona lile jaribu ambalo shetani ameweza na kutumia kwako, alinjaweza na kukuangusha, alinjaweza na kukutoa mbali na Mwenyezi Mungu, Unatumia mbinu gani? Hapa tumeweza na kufundishwa na kuona kwamba Yesu Kristo alitumia maandiko. Hivyo basi hata na sisi watoto wake tunafaa na kutumia maandiko. Wakati ambapo shetani anakuonyesha hiki, nawe tumia maandiko ili ukaweze na kumjibu na ili akaweze na kukaa mbali nawe. Na si mbali, maana hata kama ni kesho, kesho kutwa ataweza na kuendelea na kukujaribu tu. Lakini tutumie tu maandiko kama Yesu Kristo. Tukimtumia maandiko ataweza, yani atakuwa anatumia mbinu tofauti tofauti, lakini ataweza na kutupata. Maana neema ya Mwenyezi Mungu itatutosha, itaendelea na kutufunika ili tukaweza na pia kuwa yani na maarifa ya kuweza na kumjibu kupitia kwa maandiko. Mtazamaji wangu, tuendelee na kusimama imara. Na ningetaka tu wakati ambapo tunaagana nikukumbushe kwamba kuna vitu vitatu ambavyo shetani huwa anatumia. Kwanza, shetani anatumia binadamu. Pili, shetani anaweza na kutumia kitu tu, kukitumia tu akaone vile ambavyo unaweza na kuanguka. Tatu, shetani anaweza na kutumia mahali, place tu, yani anakupeleka tu mahali, unaenda unaingia mahali, anatumia yani hayo maeneo tu kukunjaribu na kuona vile ambavyo unaweza na kuanguka. Hivyo basi kwa hayo mambo matatu kuwa makini na uombe sana ili Roho wake Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu na sio mwepesi kama sisi binadamu aendelee na kutufundisha. Kama kuna kitu ambacho kimeweza na kutokea ukaweza na kukionea kwa umbali, uone kwamba hapa shetani ananitafuta na sioni akinipata, maana ananitafuta. Mtumishi, barikiwa sana, ni kwa sababu ya ujumbe mzuri ambao umeweza na kutupia asubuhi ya leo. Mungu aendelee na kukuongezea mengi. Na wewe mtazamaji wangu, kuwa na wakati mwema na siku njema, tukaweza na kufanya kazi na mikono yetu ili Mungu akaweza na kuibariki, maana ameweza na kutimiza kwamba ataweza yani na kubariki kazi ya mikono yetu. Pia ni siku ambayo naamini kwamba wengi watakuwa tu wamepumzika, maana ni siku tunaweza sema tu ni siku ya huduma. Hiyo huduma unaihudumia ama unaifanyia wapi? Na yani siku ya leo utaweza na kuitekeleza namna gani? Barikiwa na Mungu atembee pamoja nawe. Bye bye.